Asante Isike. Watu wanajua vitu wewe. Kwa hiyo sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kuachia wachezaji. Kwa hiyo ni vema ukapata timu, ukipata timu tupe taarifa na sisi tutakuruhusu, kuliko kufanya unachoweza kufanya, mwisho wa siku marejeo ngamani. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper amerejea kuja kuutumikia mkataba wake na ana mkataba wa miaka 2. Na wapo watu walikuwa wanaanza kujitekenya tekenya, oh, tutamtambulisha Rasta kutoka sijui Ulaya sijui tarehe 4. Ni mambo ya hovyo. Kibu Dennis hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37. Na ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kimbiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tutamsajili mchezaji, tutamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Dennis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Dennis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima hawezi kupata hiyo hela.
Unakwambia sold out imepondwa kweli kweli jana.
Hao ni watu wapuuzi. Na mpuuzi mwite kwa jina lake hilo hilo, hakuna jina jingine ambalo unaweza ukamwita. Sisi tumemaliza tiketi, na sisi kumaliza tiketi kwetu sio jambo jipya hata kidogo. Msimu uliopita sisi tumemaliza tiketi siku 2 kabla. Msimu huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wetu wanazidi kuimprove kwenye swala la kununua tiketi. Kwenye kununua tiketi mashabiki wa Simba hawana mashaka, lakini kununua tiketi mapema ndio jambo ambalo tumekuwa tukilipigia kelele siku hadi siku. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wana uwezo wa kununua tiketi mapema. Kwa hiyo mwaka huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Mwakani insha Allah tukiwa hai. Dada bwana ucheki. Unatokea media gani? Uhuru FM, chama na serikali eh? Usikae nyuma na kwa sikuone vizuri. Ukae mbele hapo. Tuonane. Sawa mama? Baadaye utakuwa mwandishi mkubwa sana wewe. Sema insha Allah. Kwa hiyo bana, topic ilikuwa nini? Simba.
Jaza uwanja. Sold out.
Kujaza uwanja.
Sold out.
Msimu ujao tukiwa hai tajaza uwanja siku 4 kabla. Hilo ninawaahidi. Kama tulijaza uwanja siku 2 kabla, tumejaza siku 3 kabla. Msimu ujao tukiwa hai uwanja utajaa siku 4 kabla. Na tukijaza uwanja siku 4 kabla, ndiyo watatatarika vibaya mno kama bisi, kwa sababu hii siku 3 zimewapasua kichwa vibaya mno. Hivi sasa hawaeleweki wanafanya kitu gani. Leo wamemchukua msanii huyu, kesho huyu amekata naye viuno stajini, kesho wamefanya fanya sijui na nini huyu, leo wamemchukua sijui nani na nani. Yaani wanahangaika, yaani utafikiri wanaandaa fiesta, kumbe tamasha la mpira. Kila siku wanachukua msanii mpya kwa sababu wamepagawa na sold out ya Simba Sports. Na Simba Sports Club ndio tuna set standard ya mauzo ya tiketi katika nchi hii, na tumefanya mambo yetu, tumemaliza. Hivi sasa tuna bari zetu nchini hapa. Leo naogelea, kesho nakula mishikaki. Yaani si mmenielewa? Sasa wenzetu badala ya kuhangaika na tiketi zilizododa, sold out ya ulanguzi, na nyie langueni. Kama kulangua ni rahisi, nani asipenda kulangua? Nani asipenda kulangua?
Labda wao wao
Wao wanapenda.
Dada mweupe nakuuliza, walimaliza lini kuuza tiketi mpaka leo waanze kuhangaika?
wao wao.
Wewe niambie lini wamemaliza tiketi? Niambie lini wamemaliza tiketi? Hawajawahi kumaliza tiketi. Sasa wewe unapata wapi mamlaka ya kuzungumzia tiketi za Simba Sports Club? Na kama kulangua ni rahisi, na wenyewe wakalangue, na wenyewe si wana watu, na wenyewe wakalangue, wamwambie Magoma na yeye alangue, si ndio mmiliki wa timu. Sasa mwisho wa siku lazima watu waheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na Simba Sports Club, hasa kwenye mipango ya hapa. Sisi tuna mipango, wewe hatuokoti okoti tu. Sasa wao mambo yameshakuwa magumu, na leo wamemchukua msanii gani?
Wamemwiba msanii wenu
Nani?
Makabila.
Meja.
Meja.
Sisi niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu, yaani sisi tunaweza tukaja kwenye Simba Day bila msanii hata mmoja na wanasimba wakaridhika bila mashaka hata kidogo. Sijui umeelewa eh? Yes. Na msanii tunaanza kumtumia sisi, tukimchoka ndio anakwenda sehemu nyingine. Meja Kunta ameshaimba sana kwenye Simba Day, mwaka huu tukaona hana jipya ndani ya Simba Day, na ndio ukweli, tukamwachia wao. Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Mwaka huu mtafaidi sana Viswahili kwa sababu nina tuzo eh. Kwa hiyo wao ndo mtu tangu ameimba Mamu mwaka 2020 mpaka leo hana nyimbo nyingine. Huko kote ni kupagawa ndugu zangu. Nawaambieni ukweli, huko kote ni kupagawa, hawana strategia. Mwisho wa siku basi leo mchukue huyu, leo mchukue huyu, kesho mchukue huyu, tamasha la mpira wa miguu, leo mchukue huyu, kesho njoo na speaker wanakatakata viuno pale, wanahamasisha. Mambo ya aibu sana.
Swala la kiusalama kesho Ahmed Mtoto.
Sawa Ahmed,
Usalama umekamilika kwa 100%. Dar es Salaam iko salama kabisa, eneo hilo wala halina mashaka shaka hata kidogo. Hakuna bugdha yoyote ambayo itapatikana. Watu wataingia salama uwanjani, watatoka salama.
kwa ufupi Ahmed, ya mwisho kabisa, kesho watu macho yao yatupe kwa nani?
Tulikubaliana dakika 8, mmepitiliza.
Yes.
Mmetunza maswali hapo, tutaendelea kuhojiana.
Tutupe jicho kwa nani hasa kesho?
Timu nzima Simba kesho itakuwa ni balaa sana kaka.
Yule
Wewe kesho utaenjoy, wewe wahi kuingia tu.
Msemaji bwana, nataka kidogo tueleze kuhusiana na swala la Dula Makabila. Ilionekana kama imechukua attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kama mashabiki wa Simba walikuwa wakali kusikia tetesi za kwamba Dula Makabila atakuja kupanda kwenye jukwaa la Simba.
Hakuna mahala popote ambapo sisi tulimtangaza Dula Makabila, ama kuna mahala tulitangaza.
Yeye mwenyewe aliposti kupitia status yake akisema kwamba mashabiki wa Simba.
Siwaamini wasanii wewe. Hatukumtangaza popote Simba Sports Club, lakini inawezekana tulikuwa na dhamira na nia ya kutaka kumchukua, inawezekana. Lakini hata kama dhamira hiyo tuliyokuwa nayo, dhamira hiyo inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao ambao ni wanasimba hawamtaki. Watu wamelipa viingilio kuja kuangalia burudani, alafu ile burudani unaotaka kuwaletea hawataki, unafanyaje? Unaitoa. Yaani unataka kumpa mtu chakula, kile chakula hakitaki, unafanyaje?
Ukiondoa unampa anachotaka.
Kwa hiyo hata kama mpango ulikuwepo wa kumleta Bwana Dula, lakini huo mpango unakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao, narudia tena, kwa maana wanasimba hawataki hata kumuona. Kwa hiyo hakuna namna anaweza kuja. Sasa wewe mtu hakutaki, unakuja kumrudisha, unamrudisha na kitu gani? Lakini nitoe rai kwa wasanii. Najua haya matamasha ni big deal. Big deal kwa maana it's very good and huge platform ambayo mtu anaipata kwa ajili ya kujitangaza. Wewe mbona umezima kamera? Hauitaki chaji? Nasema kila siku mwe mna chaji. Sasa unakosa hii content hivi.
Amechoka.
Na
Amechoka.
Hoi.
Watu wamechoka.
wewe chaji.
Hoi.
Umechoka? Mikono ya umma. Nunue stand hii. Umenikata muda.
Tuendelee.
Malizia.
Matamasha haya ni platform nzuri sana ya kujitangaza na vitu kama hivi. Kila mmoja ana timu yake. Sasa ukiwa msanii jitahidi, sio uwe kati kati, utakuwa mnafiki. Yaani kaa na timu yako. Kwa mfano, tawapa mfano tu mzuri. Kwa mfano Alikiba, hakuna sejua kama Alikiba ni Yanga mzuri tu, sijui mmenielewa eh? Lakini wakati tunamchukua Alikiba kumleta Simba Sports Club, kuna mwana Simba yoyote ambaye aliwahi kuwa na mashaka? Hakuna, kwa sababu kwa miaka yake yote akiwa nyuma mwiko, Alikiba hajawahi kuwavunjia heshima wanasimba. Kwa wanasimba walikuwa tayari kumpokea. Wapo wasanii wengi tu ambao ni mashabiki wa timu A, lakini timu B wanamheshimu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ni vema wasanii tukaishi katika ukajitofautisha kati ya wewe kuwa msanii na shabiki wa kawaida. Kwa mfano, Mfano Daudi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kuhusiana na Simba kwa sababu hautegemei siku moja Daudi Nyuma Mwiko kuja kuwa Simba. Au kwa mfano Godi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kwa sababu hautegemei Godi Nyuma Mwiko siku moja anaweza akaja Unyamani kuja kufanya. Hao ni mashabiki. Kwa hiyo sisi lazima tuwe neutral hapo, kwa maana ya wasanii, sio sisi. Lazima uwe neutral hapo, ili ukipata kazi Simba unakwenda unafanya kazi, ukipata kazi Nyuma Mwiko unakwenda kufanya ya hivyo hivyo tu, hamna kazi ya maana, unakwenda kufanya. Sijui umeelewa eh? Kwa this is very important notes, watu wakaielewa kwa maslahi mapana ya career yao. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni Simba wa kulia lia. Ikifungwa Simba anagaragara kutoka hapa mpaka nyumbani kwao Salasala, lakini huwezi kumkuta anaisema vibaya pengine Nyuma Mwiko. Manake ni kwamba kuna siku anaweza akafanya kazi Nyuma Mwiko. Sidhani, lakini najaribu kuzungumzia mifano tu. Ni mifano. Kwa hiyo ni vema tukawa makini kwenye hilo ili ku maintain status za kibiashara.
Ubaya.
Ubaya ubwela.